Baadaye. Kwanza kabisa tuanze na taarifa ya kwanza kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Chipu ilianza mashindano ya kombe la dunia na kwa kupoteza. Hii ni baada ya kupokezwa kichapo cha alama 34 kwa 25 na Samoa katika mechi ambayo ilichezwa ugani Nyayo, Nairobi siku ya Jumamosi. Mashindano hayo yataendelea Alhamis wiki hii wakati Kenya itamenyana na Uhispania.
The Samoa number 8. Heavier with one less player. You see it there, they win the penalty. That pack weight already proven fruitful. And they win the first penalty of the game, Samoa. Quick start from them, as expected. Similar styles of play, Samoa and Kenya. Usually, though, Samoa, that little bit more of composure with the passing. With is the opening try of the game, which he did get. Lofted into the air. The kick chase is on.
Haya basi, tuangalie matokeo ya wikendi hii yalikuwaje kwenye mechi za makundi ambapo timu ya Scotland ilitandika Zimbabwe alama 66 64 kwa 33, Samoa ikaitandika Kenya alama ya 34 kwa 25, Uruguay ikaitandika timu ya Marekani alama 33 kwa 31. Hii inashangaza wengi sana kwamba Marekani huu ni mchuano wake wa kwanza kupoteza kwa taifa la Uruguay. Haijalishi ni vijana wadogo wenye umri wa miaka 20 na chini au zaidi. Hii ni mechi ya kwanza katika historia ya Uruguay kuitandika Marekani. Kwa hivyo wanapokwenda pale kwenye chumba cha kujiandaa tena kwa mechi itakayofuata, ni kwamba wataangalia sana matokeo haya ambayo yanawauma sana, manake walikosa alama mbili tu watoke sare, lakini hata hivyo Uruguay walibeba ushindi. Hispania walitandika Uchina, yaani Uchina wamekuja tu kutalii, alama 53 bila jibu. Ni mechi ambayo ilishuhudia mambo makubwa sana, lakini natumai kwamba Uchina wakiwa na kocha wao kutoka Uingereza na mwingine kutoka Marekani watabadilisha matokeo haya mwisho wa siku. Haya basi, sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Shujaa Harambee